Karibu Tuzo Online.
Katika hoteli ambayo watafikia kuelekea kwenye mchezo wao unaofuata baina yao dhidi ya wenyeji wao Mtibwa Sukari. Na hivi ndivyo ambavyo machampioni wa kandanda wa soka la Tanzania, vinara wa ligi mpaka wakati huu, wanawasili hapa Keti Hoteli mkoani Morogoro. Watakita kambi hapa tayari kwa maandalizi kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa Sukari, mchezo unataraji kuchezwa siku ya Jumamosi ya Disemba 31 mwaka 2022. Na kama ambavyo unafahamu kwamba jukumu letu ni kuhakikisha tunakuletea kila kile ambacho kinajiri. Hivi ndivyo ambavyo tayari wamekwisha kuwasili hapa kwenye hoteli ambayo watafikia wananchi Dar es Salaam Young Africans. Moja ya viongozi na waratibu simamizi wa wenyewe Young Africans ukiwa wanashuka hapo kama ambavyo unashuhudia tayari kwa maandalizi rasmi tayari kufika rasmi. Meneja wa klabu ya soka ya Yanga huyo, namna ambavyo shuhudia tayari amekwisha kushuka hapo moja kwa moja kutokea jijini Dar es Salaam. Utakumbuka kwamba wananchi Dar es Salaam Young Africans wako kileleni mwa msimamo wa ligi ya kandanda ya NBC Tanzania Bara wakiwa na alama zao 47, wakiwa tayari wamekwisha kucheza michezo yao 18. Na safari hii ya kutoka Dar es Salaam mpaka mkoani Morogoro wanakwenda kuitafuta mechi ya 19. Wanakwenda kuzitafuta alama 50 za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, alama ambazo hapana shaka zitaendelea kuwaweka sambamba katika kilele cha msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara pale ambapo watahitimisha mwaka 2022 wakiwa kileleni mwa msimamo. Hata ikitokea matokeo yakawa tofauti, bado wataendelea kusalia katika kilele cha msimamo. Huyo ni mlinda mlango number 1, screen protector Djigui Diarra akiambatana na Ibrahim Bacca mlinzi huyo, bila kumsahau winga boli, winga teleza Jesus Moloko naye pia kama ambavyo unashuhudia hivyo, Jesus Moloko naye kama ambavyo unashuhudia. Nimekwambia tu kwamba hata ikatokea matokeo yakawa tofauti na ushindi, basi wananchi watasalia kileleni mwa msimamo wa ligi ya kandanda ya Tanzania Bara kwa sababu fulani, na hii ni kutokana, huyo ni semaji la wananchi Ali Shabani Kamwe, namna hiyo bwana. Bila kumsahau Tuisila Master Kisinda huyo kama ambavyo unashuhudia tayari ukisha kuwasili hapa. Eli Kapitano nahodha, naye si mwingine ni Bakari Nondo Mwamnyeto, naye pia bila kumsahau Eriki Johora, lakini pia vivyo hivyo kwa Zawadi Gifti Mauya. Huyo hapo ni Faridi Musa Maliki, Dickson Ambundo, Clementinho Clement Mzize, bwana mdogo huyo ambaye anafanya vyema katika nafasi ya ushambuliaji wa klabu ya soka ya Young Africans. Mwamba Fisto Kalala Mayele Predator huyo hapo, Fisto Kalala Mayele, kama hiyo, bila kumsahau Babu Kaju na yeye pia Mwamba Stefana Zizi Ki na yeye pia huyo hapo kama ambavyo unashuhudia, bila kumsahau bwana mdogo Yusufu Athmani na yeye pia vivyo hivyo, Kibwana Shomari, Dickson Job, David Bryson na wenyewe pia tayari ukisha kuwasili hapa. Huyo ni kiungo kutokea EPL, si mwingine ni Gael Bigirimana. Gael Bigirimana na yeye tayari huyo hapo kisha kuwasili, lakini pia MVP wa ligi msimu uliopita Yannick Bangala Litombo na yenyewe pia mzee wa kazi chafu, bila kumsahau bwana mdogo Abu Twalibu Msheri na yeye pia amewasili namna hiyo. Hivi ndivyo ambavyo wananchi Dar es Salaam Young Africans, kumbuka benchi la ufundi tayari limekwisha kuwasili kulingana na kile ambacho tayari kimekwisha kutokea, kulingana na kile ambacho kimepatikana, na hivi ndivyo ambavyo wamejitokeza. Lakini wapo baadhi ya mashabiki ambao tayari wamekwisha kuja kuwapokea wananchi. Tuzungumze na mwamba hapa ambaye yeye amewasili hapa. Bwana, heshima yako kiongozi.
Asante.
Mambo mazuri.
Fresh.
Unaitwa nani bwana?
Juma.
Bwana, naona tayari umekuja kushuhudia timu yako kama ambavyo umevalia jezi. Unajisikiaje? Umeona kikosi cha timu yako?
Ni furaha siku zote, tunawakaribisha wananchi wote kuja kuiangalia timu yao imefika ili tukashangilie ushindi.
Ili mkashangilie ushindi. Kama mnajiamini hivi, kwa nini mmeweka tukashangilie ushindi
Tuna uhakika na timu yetu
mbele ya Mtibwa Sugar?
mbele ya Mtibwa Sugar.
Msimu uliopita pale pale mlipata ushindi. Hapana shaka hii inaongeza mwendelezo wa kuamini kwamba mtakwenda kupata matokeo tena.
Kabisa, yani ushindi wa nguvu utapatikana.
Una wote wanakaribishwa walioko Morogoro na nje ya mkoa wa Morogoro.
Wananchi wote mnakaribishwa kabisa, na nje ya Morogoro ya.
Bana, sasa tuzungumze na dada hapa naye kidogo atuambie. Dada, mambo?
Mambo papo mzima kabisa, niko fresh.
Mzima? Uko vizuri? Umependeza?
Asante, nashukuru.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Baby lakini maarufu Madam Yanga wa Morogoro mjini.
Madam Yanga wa Morogoro. Tuambie Madam Yanga, tayari umekwisha kuwapokea wananchi, tayari umekwisha kuwasili kwenye mkoa wenu na rasmi sasa kwa maandalizi kuelekea kwenye mchezo unaofuata baina yenu na Mtibwa Sugar.
Yes.
Kama mashabiki mmejiandaaje?
Kama sisi mashabiki wa mkoa wa Morogoro tumejiandaa vizuri, timu imefika na iko mikono salama. Wito wangu kama mimi shabiki wa Yanga hai, wananchi wa Morogoro hasa wa mkoa wa Morogoro, kwa sababu hii timu imekuja Morogoro, waje kwa wingi sana, kwa sababu tuna uhakika na hawa wachezaji wetu, tuna uhakika na kila kitu ambacho kitaenda kufanyika pale Mtibwa kitakuwa katika 100%, ushindi utakuwa mzuri. Hivyo waje kwa wingi sana uwanjani tuweze kuisapoti timu yetu. Hicho ndo kikubwa naweza nikawaambia. Pia hata mashabiki wa Dar es Salaam, mikoa mingine kama Dodoma jirani, waje kwa wingi sana tuisapoti timu yetu. Kila kitu kitaenda sawa na kuambia hapa.
Ukimuuliza kila mwananchi ni kama anajiamini hivi kwamba alama tatu ni muhimu. Ni kwa sababu mmezoea kushinda ama ni kuna chochote kingine cha ziada?
Hapana, sio kwamba tumezoea kushinda. Pia hata kama tumezoea kushinda, ushindi sisi kwetu ni kitu cha kawaida. Tuna kikosi kizuri, timu kwa kila kitu iko vizuri. Yanga sasa hivi ni kikosi kipana, kila mchezaji sasa hivi ana uwezo wake. Yaani akikosekanika mchezaji fulani, hatuna mawazo. Tunaamini mchezaji yote yule atafanya vizuri na pointi 3 tutazilima kama kawaida yetu.
Kwa hiyo hapana shaka kwa wale wanne ambao hawajasafiri na timu akiwemo Bernard Morrison, hamna wasiwasi.
Sio hapana shaka kwa wanne bro, hata ingekuwa kwa nusu nzima ya timu, nusu nzima tena ya timu ambayo ingekuwepo, hatuna shaka nao. Wanacheza vizuri na ushindi kama kawaida. Hilo naomba nikuhakikishie.
Bana, kila laheri.
Asante sana, shukrani sana.
Bana, nao wameshuhudia hapa kikosi kimewasili tayari. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Faraji, jina maarufu Kenge Mrefu mjini.
Kenge Mrefu. Bana Kenge Mrefu, tuambie, umeshuhudia timu yako tayari imekwisha kuwasili.
Ndo jina maarufu.
Matumaini, furaha yako na mawazo yako kuelekea kwenye mchezo unaofuata dhidi ya Mtibwa.
Furaha yangu kubwa kama vile unavyoona, tumejipanga toka asubuhi. Leo tulikuwa tuna zoezi nyingi la mashabiki kujisajili kwenye msimu mpya na watu wametokea mjini stendi ya zamani, lakini pia tumekuwa na usubirivu wa hali ya juu kuhakikisha timu yetu inafika kwenye hali ya usalama na kama hivi ambayo imeshafika, na hatuna shaka kuhusu hilo.
Hamna shaka, yani mnaamini kwamba kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa, Mtibwa hawasumbui?
Mapema kabisa, yani sisi wana Morogoro, yani tukitoa hiyo Yanga kama Yanga itabaki kuwa Yanga, lakini Morogoro itabaki kwa hili ni ikane kidogo Mtibwa, Yanga damu kwanza. Ni kwa
Kwa nini unaikana Mtibwa? Maana tunajua watu wanasemaga nyumbani kwanza.
nyumbani kwanza, yani Mtibwa itabaki kuwa Morogoro, Yanga itabaki kuwa chama langu. Ndio maana unaona niko hapa kuhakikisha tunafanya vitu vyote kwa usalama wa hali ya juu zaidi.
Kwa namna sasa kuelekea kwenye mchezo huo, timu unaona kama kuna wachezaji watakosekana, hamna shaka yoyote wakina Morrison na nani.
Kaka, sisi tunajua timu wachezaji ambao hawajasafiri na timu, Morrison hajasafiri na timu tunajua, Faisal hajasafiri na timu tunajua, lakini nikwambie kwa wachezaji wanne Yanga sasa hivi na uwezo wa hali yake tofauti kabisa na vile Yanga waliokuwa wameizoea. Kwa hiyo kukosekana kwa wachezaji wanne sisi kwetu sio kitu. Ametoka kusema First Lady hapa, hata kama ingekuwa imekata nusu timu, sisi Yanga bado tuko imara na tunahakikisha ushindi lazima.
Kwa hiyo unaweza kukosekana watu na hata msione kama kuna watu hawapo.
Nakwambieje, msema kweli, kesho mapema, yani mpaka tuwajuze kwa nini Shabibi haiendi Morogoro, haiendi Msowero. Ni lazima kesho point 3 za muhimu.
Bana, shukrani sana.
Hamna shida mzee.